Barabara kabisa, mtazamaji wa Manyuz TV, karibu sana katika chaneli yako hii ambayo inakupa trending stories, habari za burudani, michezo pamoja na kijamii. Ikiwa ni wakati mwingine tena tumekutana katika chaneli yako hii ili kuendelea kuzipitia habari za kimichezo. E bwana, katika timu zetu za hapa nchini kwetu Tanzania tunakutana na timu moja ambayo ni Young African Sports Club ambayo imeendelea kudai haki yake ya kutaka kuendelea kumshikilia mchezaji anayetambulika kwa jina la Feisal Salum kutaka kuendelea kuchezea katika timu hiyo na mchezaji huyo kutokuwa na mapenzi na timu hiyo. Licha ya swala hilo kutolewa ufafanuzi na TFF, shirikisho la mpira Tanzania, kwamba mchezaji Feisal Salum ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga na aendelee kuchezea timu hiyo mpaka mwaka 2024 mkataba wake utakapomalizika. Lakini mchezaji huyo ameonekana kuwa na msimamo wa kutotaka kuichezea tena klabu hiyo kwa kile ambacho kinaelezwa kwamba sababu ni kuto kuboreshewa mahitaji yake na maslahi yake katika klabu hiyo na kutaka kupaza sauti yake kwa bodi inayosikiliza mashauri ya kesi za wachezaji barani Afrika, CAS. E bwana, siku ya jana ya tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2023 klabu hiyo Young African Sports Club iliweza kuachia waraka mrefu ambao ulikuwa unasema: taarifa kwa umma. Klabu ya Yanga inapenda kuutaarifu umma kuwa imepokea maamuzi ya marejesho ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kuhusu suala la mchezaji wetu Feisal Salum Abdallah. Baada ya kupokea maamuzi hayo, klabu ya Yanga imemwandikia barua Feisal Salum kumtaka aripoti kambini haraka iwezekanavyo na kuendelea kuutumikia mkataba wake kama mchezaji halali wa Yanga mpaka tarehe 30 mwezi Mei mwaka 2024 kama ilivyoamuliwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF. Aidha, klabu ya Yanga iko tayari kumpokea Feisal Salum na kumjumuisha kwenye kikosi, na kwa kuzingatia sera na utaratibu wa klabu ya Yanga katika kuwaongezea mikataba wachezaji wake wanaofanya vizuri, uongozi wa Yanga uko tayari kuendelea na mazungumzo na Feisal Salum Abdallah na wawakilishi wake juu ya kuboresha mkataba wake kama wataridhia. Mwisho, klabu ya Yanga inapenda kuutaarifu umma kwamba iko tayari kumruhusu Feisal Salum Abdallah kuondoka klabuni kwa kuzingatia matakwa ya mkataba na utaratibu wa sheria za uhamisho wa wachezaji zinazotambulika na TFF pamoja na FIFA. Ikiwa pia kuna klabu yoyote inahitaji huduma ya mchezaji huyu, klabu ya Yanga iko tayari kufanya mazungumzo wakati wowote. Imetolewa na ofisi ya mtendaji mkuu tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2023. Ulikuwa na waraka mrefu uliotolewa na klabu ya Yanga African ukimtaka Feisal Salum kurejea kambini kuendelea na mazoezi, na kwa upande mwingine kumtaka Feisal Salum kama yuko tayari kuvunja mkataba, basi klabu hiyo iko tayari kumruhusu kufanya hivyo kwa kufuata taratibu na sheria. E bwana, siku ya jana hiyo pia alionekana mchezaji Feisal Salum katika ofisi za bodi ya sheria na hadhi za wachezaji TFF akiwa mkononi na barua ya kutaka kuvunja mkataba na klabu ya Yanga African, akiwa pia ameongozana na wanasheria wake kadhaa. Na hii, mtazamaji, ni awamu ya pili baada ya awamu ya kwanza shauri lake kugonga mwamba na TFF kuamuru kwamba mchezaji huyo arudi katika klabu yake ya Yanga kuendelea kutumikia mkataba wake mpaka mwaka 2024. Hatujajua bado uamuzi wa TFF awamu hii utakuwa ni upi, kwani inasemekana pia baadhi ya wanasheria ambao wameongozana na mchezaji huyo Feisal Salum katika ofisi za TFF ni wale ambao wamemsaidia mchezaji Simon Msuva kushinda kesi yake kule CAS. E bwana, hii ilikuwa ni Manyuz TV ambayo ilikuletea issue hii ya mchezaji Feisal Salum Fei Toto, pande zote mbili kuendelea kupigania kushinda shauri hili, kwa upande wa mchezaji Feisal Salum pamoja na kamati yake, pamoja na upande wa klabu ya Yanga African pamoja na uongozi wake. E bwana, wengine wanatoa maoni kwamba bora timu ya Yanga ingeachana na mchezaji Feisal Salum kwani pengo lake linazibwa vizuri na mchezaji Aziz Ki, na wengine wakisema Yanga ni kubwa kuliko Feisal, wanaweza wakashinda kesi hii na Feisal akarudi kuichezea tena klabu ya Yanga African. E bwana, tukutane tena hapa kuendelea kupata stories nyingi za kiburudani, michezo pamoja na kijamii zikitokea hapa na kukufikia wewe huko uliko, kuendelea kuhabarika kila wakati. Usiache tu kusubscribe kuendelea kupata habari hizo. Nikuage tu kwa sasa, see you next time.